Lakini kulaani tu haitoshi, pia tumetoa wito kwamba waweze kusitisha mapigano hayo kwa haraka na waweze kutumia njia za amani, kwa sababu vita haimnufaishi mtu yoyote. Anayepigana ataathirika, na wale ambao anawapigania kama anawapigania na wenyewe wanaathirika. Kwa hiyo tuna imani kwamba watatusikiliza, lakini katika vita wanaoathirika zaidi si wapiganaji, wanaoathirika zaidi ni raia wa kawaida. Kwa hiyo ni sisi kama Tanzania tunao raia wetu kule, kama mnavyofahamu, wengi ni wanafunzi. Tunao wanafunzi 171, lakini kwa ujumla wake wa Tanzania tulionao kule ni 210. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia hii hali sasa. Kama mapigano yatasitishwa, pengine hakuna sababu ya raia wetu kuondoka, wanaweza wakabaki kule kule wakaendelea na shughuli zao. Kikubwa ambacho tutaendelea kufanya kazi na wenzetu ni kuhakikisha kwamba kweli tunalolipigania kwamba mapigano yasitishwe, wakae mezani, wajadiliane. Tutaendelea kulipigania hilo wakati tukiangalia uhalisia sasa uko namna gani kule na tunafanyaje kuhakikisha kama nchi tunalinda usalama wa raia wetu.